Mlinda mlango wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Klaus Kindoki amepoteza baba yake mzazi ambaye amefariki nyumbani kwao Kongo. Kupitia taarifa ya Dar es Salaam Young Africans, Yanga imempa pole mchezaji huyo ambaye amejiunga na timu msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2018-2019 na tayari ameshacheza michezo kadhaa ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Taarifa hiyo inasema uongozi wa Yanga unatoa pole kwa mchezaji Klaus Kindoki pamoja na familia yake kwa kumpoteza baba yake. Msiba upo kwao Kongo DRC na mazishi yatafanyika siku ya Jumapili huko huko kwao Kongo, imeeleza sehemu ya taarifa hiyo. Kindoki alikuwa langoni kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakati timu yake ikipambana na timu ya Mwadui FC, ambapo vinara hao wa Ligi Kuu Tanzania Bara waliibuka na ushindi wa magoli 3-1 na kuzidi kujikita kileleni wakiwa na alama 53. Mbali na Dar es Salaam Young Africans kutangaza msiba huo wa baba yake na Klaus Kindoki, Dar es Salaam Young Africans hapo jana iliweza kupata msiba mwingine ambapo mchezaji wa zamani wa klabu hiyo Hassan Gobos alifariki na kuzikwa siku ya Ijumaa katika makaburi ya Mwenye Mkuu Magomeni. Kwa pamoja tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mbali na mapigo hayo ambayo Dar es Salaam Young Africans imeweza kuyapata, timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans iko mkoani Shinyanga ikijiwinda na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Stand United hapo siku ya Jumapili katika uwanja wa CCM Kambarage huko mkoani Shinyanga. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante.